Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu pendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ni mwendelezo wa silsila ya watu wa peponi. Katika watu watakaokuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba amewaashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wanaza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, na tutatoa vile vilivyokuwa katika nyoyo zao kutokamana na mafundo, watakuwa ni ikhwanan, ni ndugu walioshikana na kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sururin, watakuwa katika makochi, mutakabilin, wakiwa wameelekeana katika starehe za pepo. Hivyo katika watu watakaokuwa peponi ni wale waliokuwa na sifa ya kupendana na kushikana na kufanya undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipozungumzia watu sampuli saba ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba haina kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatutajia imamun adil, akatutajia kiongozi mwadilifu, wa shabun nashaa fi ibadatillah, na barobaro na kijana ambaye kwamba amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Akataja watu sampuli sita Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akatuambia warajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao kwamba wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijtamaa alaihi, wamekusanyika kwa hilo, waftaraka alaihi, na wakafarikiana mpaka kufariki, wakawa wamefarikiana wakiwa bado wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupendana kwenyewe kuwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa maslahi ya kidunia. Lakini ukiangalia kwa makini hadithi hii utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja watu sampuli sita, kisha akatuambia warajulani, na watu wawili. Kwa hivyo ilikuwa idadi iwe ni watu wanane, lakini Mtume mwanzo wa hadithi ametuambia sab'atun, hakutuambia thamaniyatun, ametuambia sab'atun, watu sampuli saba. Maulama wanaeleza wanasema siri ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahisabu hawa watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama mtu mmoja, kwa sababu ni kama miili ama miili miwili ambayo kwamba ina roho moja. Ndio yule mmoja anasema la tasihu almahabbatu baina ithnaini hatta yaqula ahaduhuma lilakhari ya ana, hayatosihi mahaba kati ya wawili mpaka mmoja amwambie mwenzake ewe mimi. Yani wewe ni yeye na yeye ni wewe, hakuna tofauti, nyinyi mmekuwa ni kitu kimoja. Warajulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahesabu hawa wawili ni kama mtu mmoja, kutokamana na kushikana kwao na kupendana kwao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakuwaridhilia watu kama hawa kupigwa na joto la siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa na joto kali, bila shaka hatawaridhilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa kuingia katika moto wa Jahannam ama kupigwa na umoto wa Jahannam. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akieleza wale ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anasema siku ya Kiyama watakuwa ala manabira min nur, watakuwa katika mimbar za nuru, wakibebwa wakielekezwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ndugu wapenzi watazamaji, bila shaka tumefahamu kuwa katika sifa za watu wa peponi ni kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa kinyongo ndani ya nafsi na kushikana kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslahi ya kidunia wala kwa ajili ya lingine lolote ambalo kwamba linapatikana katika maisha kama haya dunia. Watu washikane, wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufarikiana kwao, mpaka kufika katika siku hiyo ambayo kwamba watakuwa ala sururin mutakabilin. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika hawa ambao kwamba hatakuwa na kinyongo katika nyoyo zao, atukusanye pamoja na ndugu zetu tunaowapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ile ya juu kabisa al-Firdaus al-A'la, Pamoja na pepo ya pepo ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.